Wahudumu 66 kutoka tarafa ya Ruvuma wilaya ya Songea vijijini mkoani Ruvuma wametakiwa kutoa elimu sahihi kwa wagonjwa waishio na virusi vya ukimwi na kuwafichua wale wote walioacha kutumia ARV kwa imani kuwa zina madhara kwao, huku wakitakiwa kutowanyanyapaa kwani kufanya hivyo ni kosa la jinai. Hayo yamesemwa na mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Songea vijijini Simon Sabila wakati akifunga mafunzo ya siku 7 ya wahudumu wa afya wa majumbani katika viwanja vya Basia ya Peramiho.
Naomba mkawape elimu wanaoishi na watu wenye magonjwa ya virusi vya ukimwi. Nawapa ujumbe mimi nyinyi. Mengi mmeongea na labda mratibu wa ukimwi ametoa hiyo elimu, lakini mimi kama mganga mkuu naomba nisisitize hii kwa niaba ya serikali kwamba lengo kubwa sisi ni kuondokana na unyanyapaa. Kuna wengine hata chakula wanawatenga. Hawa wagonjwa wanahitaji kupata upendo. Wakikosa upendo wanakufa haraka. Nawaambieni kabisa. Sawa? Tunahitaji tuwapende wagonjwa walioko manyumbani, wanaoishi na virusi vya ukimwi, tusiwanyanyapae. Tuwahudumie, tuwaelimishe wale wanaokaa huko na hao wagonjwa wanaowauguza.
Upande wa mratibu wa afya majumbani kutoka hospitali ya Mtakatifu Joseph ya Peramiho, Daktari Habeli Mapunda amewatoa hofu wahudumu hao, huku akiiomba serikali na mashirika mbalimbali ili waweze kuratibu mafunzo hayo, kwani changamoto nyingi hutokea pale mafunzo yanapotolewa.
Fanya sasa hivi au mkutano tunafanya sasa hivi siku 7 ni jitihada ya Dr. Ansgar ambaye ni mkurugenzi wa hospitali Peramiho, lakini yeye si shirika, yeye ni daktari, ni mtu binafsi. Kwa hiyo kama anapata fedha ni kama anapata tu yeye mwenyewe, hana mahali maalum pa kuweza kupata hela na akaweza akagharimia mafunzo kama haya. Kwa hiyo hii ni changamoto. Sasa hiyo ndio maana nasema serikali kama halmashauri ingechukua jukumu hilo kuweza kusapoti mafunzo kama haya, tungeweza kufanya mafunzo hata mara kwa mara na kuwezesha hawa wawe updated kama kupata mabadiliko mbalimbali, yani ya aidha madawa au hata namna tu ya elimu yenyewe inatakiwa itolewe kwa wagonjwa na mambo kama haya.
Kwa habari hii na nyinginezo, tembelea www.ruvumatv.com, na ili uwe wa kwanza kupata habari, ungana nasi Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Ruvuma TV. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.